You know, this is our country.
Ni kikao kilichoibua majonzi.
Even himself is emotional, is crying.
Walimu wanaohudumu katika kaunti za Mandera, Garissa na Wajir walieleza wabunge wa kamati ya elimu dhiki wanazopata wanapofanya kazi katika maeneo hayo.
Why we didn't go back is the attack at Wargadud police station. As I said earlier, many of the teachers find refuge in police stations and police camps because in some places there are no houses to rent, and in other places there are houses, but the locals fear renting them to non-locals due to the spread and fear caused by the Alshabaab. Many of those local leaders there will say those are rumors, the area is too peaceful. I want to refer you to our case. When we started this issue, the governor from Mandera once said that 60% of Mandera is controlled by Alshabaab.
Ombi lao limekuwa ni wahamishwe kutoka kaunti hizo, ila tume ya kuajiri walimu TSC ilikataa kwa sababu walimu hawatoshi.
I'm ready to work anywhere, but not Northeastern again. Why not Northeastern again? If you go through social media, some of our faces are marked, and they say that if some of us step there, let us count ourselves lifeless.
Mvutano uliojiri ulisababisha walimu 129 kati ya zaidi ya 300 wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa kufanya mgomo mbele ya ofisi za TSC. Sasa walimu hao wametaka mapendekezo yaliyowasilishwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kutekelezwa. Mapendekezo hayo yanajumuisha kupunguza muda wa kuhudumu katika maeneo hayo hatari kutoka miaka 3 hadi 1, usalama wao uimarishwe na usafiri uwe wa ndege. Harriet Chimea, K24.